Sana mama zetu na dada zetu ambao mliwiwa kuchanga kidogo kidogo kuwezesha kulipia malipo yangu ya fomu ya kugombea wenyekiti siku ya leo. Kina mama mbalimbali ambao mmeziacha familia zenu, watoto wenu, mkaja kujumuika nami na wenzangu katika kurejesha fomu yangu ya ugombea. Wamama wote ambao ni wazazi wa taifa letu, napenda kwa niaba yangu binafsi, familia yangu na viongozi wenzangu wote kuwashukuru sana, kuwashukuru sana. Leo ni siku yenu ya mapumziko, lakini mmeamua kuja. Ni upendo uliothibitika. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunigharamia fomu. Nawashukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi. Nashukuru sana kwa upendo wenu. Mtakaporejea makwenu, nipelekeni salamu nyingi za shukrani na tuwekane katika maombi ili yale ambayo tunakusudia yakafanyike kwa jambo lililofanyika leo ikawe yenye baraka za Mungu katika kujenga ukuu na utukufu wake. Watanzania wenzangu, nimezungumza sana kwa masaa 72 yaliyopita. Nisingetamani leo niongee tena hotuba ndefu. Ningetamani mama zetu wawahi kurudi wakaziangalie na familia zao. Lakini nizungumze neno moja tu. Leo tumehitimisha jukumu lingine zito la kurejesha fomu za ugombeaji. Nafasi bado zipo, muda bado upo. Chama chetu kinajenga demokrasia. Kwa yeyote anayefikiri anatamani kuwa kiongozi wa taifa kwenye baraza la kina mama, baraza la wazee, ajisikie huru. Chama chetu ni cha demokrasia na maendeleo. Ili kwa pamoja mwezi ujao wa Januari tuweze kuchagua safu ya viongozi watakaokiongoza chama chetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Yawezekana wako watakaoendelea na utumishi, yawezekana wakaja viongozi wapya wengine. Yote hayo ndio sehemu ya mchakato wa demokrasia. Kila mmoja ajisikie huru, na naziagiza mamlaka za chama zinazohusika kusimamia mkakati wote ama mchakato wote wa uchaguzi pamoja na uchaguzi wenyewe, zihakikishe uchaguzi wetu unakuwa safi, usiokuwa na doa, uwe wazi, kila mtu aone, dunia ione kwamba Chadema tunaweza kuchaguana bila kufanya wizi wa kura, kwa sababu wizi sio asili ya Chadema. Ili yeyote atakayepatikana akawe na uhalali mbele ya macho ya wanachadema, mbele ya macho ya dunia, na zaidi mbele ya macho ya Mungu. Hilo la kwanza. Nawaombea sana wale ambao watashindana katika kampeni. Narudia mara kwa mara, kafanyeni kampeni za kuijenga taasisi yetu na msijenge kampeni za kuumizana kwa mambo ambayo siyo ya kweli. Tukawe watu wa kweli wa kukilinda chama chetu, kulinda viongozi wetu, kulinda wagombea wetu, kulinda wanachama wetu. Sisi ni familia, ufamilia wetu hauwezi ukafa kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo nawaomba, natamani tukaijenge Chadema yenye ustahimilivu, ambayo inaweza ikawa na viongozi wanaweza kukutana na changamoto mbalimbali, lakini bado wakaweza kumaintain ustahimilivu wao. Tunatamani tukaijenge Chadema yenye viongozi wabunifu, tukaweze kufanya mabadiliko yote tunayoyafikiri yakifanywa yataifanya Chadema yetu kuwa chama bora zaidi katika malengo yetu ya kupigania haki za watu wake, uhuru wa watu wake, demokrasia ya watu wake, na hatimaye maendeleo ya Watanzania wote katika ujumla wao. Tunahitaji tukaijenge Chadema yenye mshikamano. Twendeni tukafanye kampeni kwa ustaarabu.
Kila mmoja akimstahi mwenzake, kila mmoja akikilinda chama chetu. Tunatambua kuna wengine ambao wanatoka nje ya mistari katika kutengeneza kampeni chafu na za matusi. Hiyo sio utamaduni wa Chadema wala sio tabia ya Chadema. Tunawaomba wale wote wenye kuendekeza kampeni za kutugawa basi wakapate busara ya kuacha kampeni za kutugawa, tukajenge chama chenye mshikamano kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Asanteni sana mama zangu, nawatakia safari njema huko mnakokwenda. Mtuweke kwenye maombi wote, lakini niweke kwenye maombi zaidi. Au hiyo imekaaje hiyo jamani? Hiyo imekaa sawa sio? Tuwekane kwenye maombi, tufanye mifungo ili sio tu akachaguliwe Mbowe, lakini tukachague viongozi bora watakaokwenda kupeperusha bendera za chama chetu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Wakina.